Spotlight.
Yo yo, ni aje kutoka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka A Town Arusha. Hapa ni Kizazi OG, nipo na Kenyonyo, nipo na wanaye pia hapa. Baadaye baadaye tuta join na Diparato Rato Nation. Wazee nakuaje?
Nakuwa bila mizizi baba wangu. Yaani ni vibe, ni turu juu ya ngeu, ni nare nduru, nare nduru, nare nduru, kizazi ni OG hapa, big ni nation, Rato ni nation. Kwani kuna nini ingine sasa?
Bana, kwa wale ambao wasiofahamu wanetu, watutambulishie hapo nani. Mimi namjua ni Kenyonyo, tutambulishie huyu hapa na huyu hapa na yeye mwenyewe.
Bana, huyu hapo sasa mimi huyu hapa kabisa ni Mr. Rankada. Ukisikia Rankada ni huyu hapa Mr. Rankada, huyu hapa ni Ra Ra. Au face mask, yani hiyo hiyo ulivyosikia hivyo aina mbili. Ule kule anaitwa Damsali kizazi yenyewe. Kama unavyodigi ni hivyo hapo yenyewe ni mrato. Ni Rato Male na Yesu. Unaona yenyewe ni mrasta. Kwani kuna nini? Kenyonyo si unamtambua, kwani kuna haja ya kusema Kenyonyo?
Maarufu Kenyonyo.
Sikuisha hiyo yenyewe hapo.
Ni noma.
Ni noma afu ni hatari, moto umeshalia, moto umelia. Ni hapa tuko Dar es Salaam hapa yenyewe. Mambo fulani hivi nini. Yani ni unyama, ni unyama, tuko na Rato Nation.
Wakati tunapiga story behind the camera, mkama ananiambia kwamba hivi vitu ambavyo mmevivaa hapa chini ni gharama sana na mnatengeneza kwa bei ghali sana. Kuna mshikaji amekuja akanunua shilingi milioni 8.
Ni nane.
Ilikuwaje hii, mnatengenezaje kwanza?
Kwanza hii matilio yake ni ghali kwa sababu kama ukiangalia hii ni tairi ya ndege hiyo baba. Mambo ni mengi, hatuwezi kutoa asili ya zalani, lakini tunatengeneza ghali. Yeah, ni very very expensive yani.
Kwa hiyo mtu akija akitaka mtengenezee hizi maniaje, mnamfanyia gharama?
Baba, yani haya mazaga kwanza yatengenezwi mjomba. Hii inatagwa kama mayai. Yani unavundika mahali unakuja unakuta mayai, unaenda unapasua yai unatoa mzigo. Wewe unatengenezaje sasa wewe unaangalia mzigo unatengenezwaje sasa huu? Hii baba, hii yani ni ile nakwambia hii inaoteshwa kama mayai, unachimbua huko chini kama kiazi. Unajua kiazi? Inachimbuliwa huko chini hivi, unatoa mzigo, unapasua kiazi, ukishatoa hivi unatoa ile kitu iko ndani ni mzigo kama huu hapa, alafu mzigo unakuwa kila siku. Alafu hii iko kama iko kama hii, kama iko. Yaani inatosha kila mtu. Ya kushoto ni kulia, kulia ni kushoto.
Kwa mimi ninavyojua Kizazi OG ni timu ambayo inategemea peke yake na Rato Nation ni timu ambayo inajitegemea peke yake. Huu muunganiko wa Rato Nation na Kizazi OG ilikuwaje? Na nimeona project inaitwa Shalom Mponyie na Diparato ambaye ni Rato Nation. Ilikuwaje huu muunganiko kati ya Rato Nation na Kizazi OG?
Baba, hiyo ilikuwa tu bila kukuzwa mjomba. Baada ya kukua sasa ndio ishakuwa na tumeua Shalomu on trending, ngoma iko on trending na watu waendelee kusubiria vitu vya moto. Sio hiyo tu, watu wa subscribe Kizazi OG, wa subscribe Rato Nation, Diparato hapo YouTube kila mahali, yani watu waende wa subscribe na kufollow mbio mbio kwa sababu yani ni nare nduru, moto imeshawaka, ni moto imelia na tunaliza moto, yani tunaliza moto. Yani mpaka ushangae. Kuna kitu sijajibu hapo kweli? Nimemaliza eh? Haya.
Hivi tofauti wa Arusha na Dar ni nini? Maana nimefika hapa ni jua ni kali, watu wanaungua, watu wanachemka.
Bora. Hiyo ni ardhi na mbingu, huwezi kwa compare kitu kama hicho, wala hilo sio swala la kutuuliza. Sisi wewe mwenyewe unaelewa. Kuishi yenyewe.
Kenyonyo.
Yeah.
Sikuisha hiyo yenyewe, yani hapa ni kila saa saa, yani ni kila utamu utamu, ni maudambu dambu nini hapo. Tuko Dar es Salaam hapa nini. Tuko na la mama pale yenyewe Rato Nation au mama la kizazi. Yenyewe sikuisha hiyo.
Yeye ndo mama
Hii ndo Dar es Salaam yani.
Alafu Kenyonyo, mama la mama mwenyewe Rato Nation Diparato si ndo shemeji?
Huyo ndo la mama, yani ishakwambia ndo la mama, la mama wa kizazi OG. Rato Nation.
The biggest nation.
The big nation hapo nini?
Yeah.
Unyama ni mwingi. Si unaona mwenyewe kwanza anavong'aa, anang'aa, anawaka nini? Yani ni unyama hapo ukiangalia hiyo Shalom mwenyewe. Sikuisha hiyo yenyewe.
Shalom ni moto.
Shalom ni moto. Inalia, yani sasa hivi iko dimbani inalia kila sehemu kila sasa. Yani ni mautamu utamu, maudambu dambu, yani kila sehemu inalialia yani, au sio?
Yeah.
Bwana usikose, yani hiyo ni Shalom.
Hivi mtu akiwataka nyie Kizazi OG kwenye show, inabidi mfukoni kwake ajiangalie kama shilingi ngapi?
Mjomba wangu inategemea na hiyo ni siri ya jeshi mjomba wangu. Hata madini siwezi sema bei ya madini ili uje unikabe mjomba. Hamna, hiyo mimi ni mimi na huyo atakaye DM tuongee biashara au na DM kwa Diparato au Kizazi OG ni fresh tu, tuna DM tunaongea biashara. Ninaongea na nyinyi hapo watu wa matangazo nini, tunapiga matangazo fresh kabisa. Yani kitu kinaenda duniani, si wenyewe ni wabunifu. Kwa hiyo tukileta ubunifu wako hapo kwako, yani ubunifu wetu hapo kwako, yani inakuwa ni kama mbele. Yani tunafanya kitu kizuri tangazo, alafu bei zetu sio za eti, sio eti kama ni yeye, tunaongea tu sisi wawili sasa. Hiyo ni kambi ya jeshi, hiyo ni siri yetu.
Siri kama pin number.
Wewe ongea chochote tu, ukisema yeye tukishindana bei ni sawa, tutukanani wala nini. Ni bora tu usije ukatuambia lakini bei za madharau, si ndio? Jamani, si unaangalia na brand yenyewe, si unaona tumevaa pesa. Kwa hiyo tukipiga tangazo la pesa natakiwa tupendeze. Kama ni nguo tunapendeza kweli, tunapiga tangazo la ukweli. Yani watu wanaona kweli wadudu wametoka kistaili ya chuga, wamekaa kistaili ya dada, wamependeza kweli. Hii ni kwamba duka ina nguo kali. Kama ni viatu ni viatu. Hii kwamba mjomba mdudu ametoa ile kitu ya chuga, amevaa raba aisee, kwani hiyo duka ni gani?
Viatu kali. Kama ni gari ni
Hii bana, hakika ni hamna mbili. DM hapo hivi yenyewe Kizazi OG au Diparato.
chapo unatolewa.
The biggest nation.
Oya, mama na mama inabidi aingie, Diparato inabidi aingie. Diparato sogea bwana hapa tupige story pia hapa.
Sio mama la mama, ni Queen of Arusha.
Ni Queen.
Queen.
Yeah.
Ni queen of dance.
Ah, vipi hapo? Wanyama.
Nyama.
Diparato.
Rato Nation. Unaomba big nation, local accepted, international connected.
Mwaka 2022 na mwaka 2023. Hiyo miaka yote miwili umeshinda tuzo ya msanii bora wa dancehall wa kike tena Tanzania nzima, miaka miwili mfululu. Siri ya mafanikio ni nini?
Kwa kweli ni moto inalizwa. Yaani unaangalia wenyewe, wewe mwenyewe unaona Rato Nation. Unaambiwa ni big nation, local accepted, international connected. Tunaliza moto, alafu pia tunafanya dance, raga, muffin, reggae, hip hop, you know. Kwa hiyo lazima moto ilie. Well deserved. Nikikuuliza demands gani Bongo anafanya dance, utaniambia ni nani?
Au kuhesabika sana. Alafu nikiangalia kwa haraka haraka sura yangu na kichwani anakuja Dipa.
Ndio maana yake. Kwa hiyo lazima tupokee kombe letu, tulirudishe huko Chugani yani.
Sasa wewe unajiita Queen wa Chuga. Pia Mimi Mars anajiita Queen wa Chuga. Nani Queen sasa hapo wa Chuga?
Kwanza mimi sijajiita, mimi nimeitwa nikapewa na kombe. Mambo ya ukiniangalia mimi mwenyewe mambo ya ukwini ukwini hamna. Mimi nachojua mimi ni King of Queens. Kwa hiyo Chuga pia mimi nikiwa King of Queens, kwa hiyo kuna maqueen wengine chipkizi wanaokuja wanaotaka pia huo Chuga Queen. Kwa hiyo wale ni mazalia ya King of Queens. Kwa hiyo hao maqueen wote hao haina kweli kabisa. Mimi mama la mama King of Queens niko hapa Fiade.
Unaona Kenya wenyewe wanaenjoy kabisa tangu umeingia. Furaha, yani furaha imezidi kuongezeka.
Ni buruda baba. Ni burudani.
Kenya unamuona lakini Diparato.
Nimemwona la mama. La mama yenyewe anang'aa hapa nini? Rato Nation ama queen, queen wa ma queen.
The greatest nation. Yeah.
Bana ni moto inalia kila sasa.
Ni wa
Kila utamu utamu maudambu dambu nini hapo.
yeah.
Usikose hapo ni Shalomu. Hapa la mama ndo huyo hapa nini? Ni hiyo Shalomu.
Hivi ilikuwaje Shalom? Kwa sababu Shalom ni kama vile salamu ya wale wanajiita walokole, huwa wanasalimiana Shalom Shalom. Alafu nimekuja kuona dude Shalom Diparato featuring Kizazi OG.
Shalom ni mambo ya na iwe iwe shangwe na iwe iwe leo. Yani shalom ni mambo ya kumtukuza Sagodi. Hiyo hainaga ya nani wala nani, hata wewe mwenyewe nikwambia shalom unaitikia shalom. Kichuga chuga wanasemaga shalox.
Shalox.
Yani ukitana na mniga anakupa hilo ligwara kwanza namna hii, pokea hilo gwara. Alafu anakuambia shalox.
Shalox.
Kwa hiyo unajua kabisa ni shalom, peace and love. Yeah.
Hivi kuna tofauti gani kati ya wadudu na Kizazi OG? Maana nimeona juzi mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi ni Paul Makonda wa Arusha amesema anatamani kukutana na wadudu, ni watu wazuri tu, sio watu wabaya. Kuna tofauti gani kati ya wadudu na Kizazi OG?
According to hiyo sentence ya mheshimiwa, kwanza wadudu wenyewe ndio sisi hapa. Sababu tulikutana naye alivyokuja akiwa kama mwenezi. Na tukamchangia kabisa hela kaki kabisa kutoka wadudu.
Alikula mkono wa wadudu.
Kwa hiyo wadudu Arusha wako wengi, wanafika kama 5,000 hivi na kila siku mazalia yanaongezeka. Lakini kuna Kizazi OG pia yuko kwenye wadudu.
Okay.
Lakini sasa mimi ndo malikia wa wadudu. Unajua kuna madudu kuna kwa hiyo niko hapo kwa ajili ya kuhakikisha wadudu wanakula, wanakunywa, wanaenjoy, wanajulikana na moto inalizwa.
Kumbe yani wadudu wote Arusha, wewe ndio queen wa wadudu, ukiacha tu nakuwa queen wa Chuga.
Of course, sasa ukishakuwa queen wa Chuga, mdudu ni wa wapi?
Si tayari yani wako kwenye territory na lazima nihakikishe moto yao inalia vizuri, lazima wadudu wafurahi.
Kipi unakipenda kutoka kwa wanao hapa Kizazi OG? Kwa sababu najua wadudu ni wengi, ila wamekuja na Kizazi OG Dar es Salaam na mnafanya promotion ya Shalom.
Kikubwa wana kipaji ya watu wanabidi waangalie kwa jicho lingine, lakini pia wanajituma. Ukiangalia kwenye sanaa wanajituma sana. Kwa hiyo ndio maana hata sisi kama Rato Nation tukaona kwa nini tusiwasupport. Wanajituma lakini pia wana vipaji. Wanahitajika support kubwa sana na watu waangalie kwa namna nyingine, wana creativity nyingi sana na ndio maana kwa artist. Watu wanataka wapate burudani tofauti tofauti. Lakini pia wakimwangalia mtu unaona kabisa unasikia burudani. Ni kama ukija ukimwangalia Kenya yenyewe, yani roho yako inasikia amani. Ukija ukiona wadudu walivyotingishia, walivyokula ndula, unaambiwa hiyo hapo ni mambo sio mambo ya Air Max. Hiyo ni Air Ndula.
Ya Ndula.
Wala sio Air Jordan. Ni Air Ndula.
Spotlight.